Vitu vingi wala huogei maziwa. Siri ya ngozi yako kuonekana hivyo, kusustain na color yako ni nini pengine?
Kujipenda.
Oh, yeah.
I tell people every day, self love sio uchoyo. Kujipenda mwenyewe. Ukianza kujipenda mwenyewe utajikuta una spend kwako wewe mwenyewe. Utanunua lotion inaendana na ngozi yako, utafanya body scrub kama inatakiwa, utaoga maji mazuri, utakuwa unaoga vizuri, usiku utajipaka mafuta na vitu kama hivyo. Yes.
By the way, leo tumekuona kwenye usiku wa The Kid You Know Marioo. So far wewe na Marioo mna ukaribu gani? Kwa sababu sio mtu wa kutoka toka sana. So leo tumekuona kwa Marioo, what's popping between you?
Marioo kama ninavyosemaga kila siku, amenipa heshima ya kunialika personally. Alinipigia simu akaniambia ananialika personally katika, na nafikiri amefanya kwa kila mtu, sio kwamba I'm special.
Oh, yeah.
Na kutokana na hicho nikaona nimpatie heshima ambayo amenipa. Siku zote alikika pale unapoalikwa, usipoalikwa do not go. Alafu the other thing, mimi ni shabiki mmoja sana, yani amazing wa Marioo. Nafikiri yeah, the kid we know is amazing, like he's mwah.
Okay.
Yeah.
Katika list ya The Kid You Know, nyimbo gani pale ni favorite ambayo huwezi kukaa kusikiliza today, yani very excited kuisikiliza?
Nina nyimbo nyingi sana lakini I've said kwa sasa hivi kama ambavyo upepo unakuja, nyimbo nyingi zinakuja zinaondoka. Kuna ile Umeringa Umepima, kwanzia alivyotokaga, it has always been my favorite song. Alafu Mi Mwenzako Sisikii, Sioni, I'm Lonely, yes, so yeah.
Okay. By the way, wewe umekuwa ni mtu ambaye kuweka mambo yako very private, most especially mahusiano yako. Why iko hivyo?
Kwa sababu nafikiri kazi zangu zinavutia zaidi ya maisha yangu binafsi.
Okay.
Yes, alafu kazi yangu ndio inayonipa hela, maisha yangu binafsi hayanipi hela.
Okay.
Yes.
And so far hao ambao wanaweka mambo yao public, tunaona ndoa nyingi zimevunjika mwaka huu and stuff like that. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukazungumza due to watu ambao wamependa kuweka mambo yao kuexpose katika mitandao ya kijamii?
It's a preference. Maisha ni maamuzi na maamuzi ndiyo maisha yenyewe. Kuna aina mbili za watu, watu ambao ni warahisi kusomeka kwa nje na watu ambao ni introverts ambao hawapendi kusomeka au huwezi kuwasoma. Na inapokuja katika swala la entertainment ni kioo cha jamii pia kuna maamuzi. Kama utaamua kuweka kazi yako mbele ndio iuze zaidi ya maisha yako binafsi, au utaweka maisha yako binafsi mbele.